Pata ugeni kutoka nchi ya Malawi ambayo ni jirani zetu. Ukiangalia kwa mkoa wa Mbeya, sisi ni jirani zetu wakubwa sana ni nchi ya Malawi. Lakini ule ugeni uliofika hapa ni kwa ajili ya swala la michezo. Kama unavyofahamu, katika mkoa wetu wa Mbeya tunahamasisha sana swala la michezo. Sasa michezo mpaka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na ndio maana leo hii hapa tumekuwa na session ya michezo kati ya Tanzania na Malawi kwa maana ya vikosi au brigedi mbili. Brigedi ya 401 ambaye ni ya nchi yetu ya Tanzania, lakini brigedi ya 101 ambayo kutoka Malawi. Brigedi hizo zote mbili zimekutana hapa kwa ajili ya swala zima moja la michezo, lakini la pili kuendelea kuboresha mahusiano bora kati ya Tanzania na nchi ya Malawi. Lakini jambo lingine la tatu ni kuendelea kujiweka sawa katika sekta zote, kiulinzi, kiusalama na kimichezo. Hapa tutashuhudia mpira wa miguu, tutashuhudia mpira wa pete, tutashuhudia mpira wa kikapu. Hii yote michezo tunaendelea kuijenga Mbeya kwenye sekta ya michezo zaidi, lakini pia tunaendelea kuongeza mahusiano bora na nchi zingine kwa mahusiano mema. Lakini jambo lingine pia tunakwenda kutengeneza majeshi yetu yakiwa yako tayari kwa ajili ya michezo pamoja na kiusalama. Lakini chukua fursa hii nipongeze sana mkuu wa brigedi ya Songea ambaye Brigadier General Feruzi na mkuu wa brigedi ya Malawi ambaye ndugu yangu ya kikosi 101 ndugu yetu Brigadier Mombo. Hao wote wawili wamekuwa wabunifu wakubwa. Wameanzisha uhusiano huu, maanake ni kwamba hata kesho na kesho kutwa ikitokea kuna changamoto ya kimahusiano, tuna uwezo kukaa chini tukazungumza pamoja na tukamaliza matatizo yetu. Na huu ndio ushirikiano tunaosema, upande wa kiusalama, upande wa michezo na upande wa kiuchumi. Na ikumbuke kwamba siku sio nyingi hapa tulikuwa na waziri, naibu waziri wa usafirishaji na kazi wa Malawi, Madam Nancy Mdooko. Tumefanya naye hapa ziara, yako mambo mengi tuliyabaini. Moja wapo tukasema tunaendelea kuboresha mahusiano. Moja wapo mahusiano tuliyosema ni sekta ya michezo na sekta ya kiusalama. Kwa hiyo tumeanza na michezo na bado tutakuwa na kikao kingine cha mkutano wa ujirani mwema kuhusu masuala ya kiuchumi na kibiashara. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tutumie ujirani huu kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi zote mbili, huku chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini upande wa Malawi Dr. Chakwera. Kwa haya yote sisi tunaamini umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
On behalf of the mission, the embassy of Malawi here in Tanzania, I want to salute Tanzania authorities. I'm talking of Mama Samia Suluhu Hassan for allowing the regional commissioner to host this very important event that is taking place here in Mbeya. It is something very, very wonderful. It is actually from the president who has authorized the regional commissioner and authorized the two brigadiers of ours to interact together. This is very, very wonderful. I never expected this, and I really want to salute them. But also, I want to thank the regional commissioner of Mbeya for hosting such type of an event. He is just a wonderful man. He knows exactly how to interact with people. He knows exactly how to. So he has allowed our brigadiers actually to host them. And also, I want to salute the brigadiers. Let me tell you one. It takes those people who know what they are doing to host such type of an event. The two brigadiers of ours to host Malawi, I mean, to invite Malawi to come here is something that is wonderful. It will solidify the relationship that is existing between the two brotherly nations. For the cordial relationship that is already existing. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Hawa mabrigadia yetu haya yanafanya kazi nzuri sana, pamoja na regional commissioner pia anafanya kazi nzuri sana. Please, hongera sana Watanzania, hongera sana Mama Suluhu Hassan and Lazarus Chakwera, the president of the Republic of Malawi, because of the good coordination that they have got, we are seeing a lot of different issues. People are interacting, DCs are interacting, business people are interacting, sports is there. Nataka even sisi watoto wa Tanzania twende Malawi tukale kule Malawi.
Jina langu ni Brigadier General Charles Peter Feruzi, Ni mkuu wa brigedi ya Kusini ya 401 kundi la vikosi ambayo makao makuu yake yako Mbeya, yako Ruvuma, Songea. Tanzania na Malawi ni nchi marafiki wa muda mrefu sana. Lakini ukija chini kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, sisi kama jeshi tuna urafiki wa siku nyingi. Sasa unaposhuka chini unakuta brigedi ya 401 inapakana na brigedi ya 400 ya 101 ya nchini Malawi. Sasa kwa sababu tunatenganishwa na mpaka, tukaona ni vyema sasa tukutane, tuanze na michezo, tucheze pamoja, tule pamoja, tusherehekee pamoja. Lakini mwisho wa siku sasa tubadilishane taarifa za kiusalama au za kiulinzi. Unajua sasa hivi adui sasa hivi anavuka mpaka. Kwa hiyo tunasema tukicheza pamoja, tukashare taarifa za kiulinzi, itatusaidia hizi brigade mbili. Ukiwa na adui upande mmoja tunapeana taarifa, na ukiwa upande mwingine tunapeana taarifa.
I also said that Tanzania and Malawi, we are working together in DR Congo, FIB. We are in the same group. So you can see we have got a lot in common. So we wanted to cement that by always meeting. So we thought, how can we meet? Let us meet in form of a sports competition.
Why sports but is not anything?
Now we just chose one of the parameters we can use. So we thought sports, I think it's much fun. It's easier to conduct and much, much fun.